Neno, wengine wako kwenye biashara zao. Kwanza mimi nawashukuru sana na nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sasa kenye imetuleta hapa ni kuweza kufikishia watu habari njema waweze kujua mapenzi na makusudi ya Mungu. Na hapa kuna mjadala ambaye inasema kunena kwa lugha na Roho Mtakatifu iko kwenye Biblia ama hakuna? Na kama iko kwenye Biblia, tunafaa tujifundishe na hao ambao walinena na hao waliojazwa Roho Mtakatifu. Tukijifundisha na wao, ni lazima na sisi pia tufuate vile wao walifanya. Sawa? Sasa kwanza ninaomba Biblia iongee. Sawa eh? Ninaomba Biblia iongee. Kwanza tunastahili msingi yetu sisi tuweka wapi? Waefeso 2 mstari wake ni wa 20.
Waefeso 2:20.
Inasemaje?
Mumejengwa juu ya misingi ya manabii
Kwanza sisi tumejengwa juu ya misingi ya manabii, na jambo la pili, misingi yetu imejengwa juu ya mitume.
na mitume, na Kristo mwenyewe ndiyo jiwe kuu la pembeni.
Alafu mwenye anafunga bracket hiyo ni Kristo mwenyewe akiwa juu ya pembeni. Sasa ili tujue manabii wa zamani, maana Yesu amesema tuwaulize wao, mitume tuwaulize wao, wao walinena kwa lugha na walijazwa Roho Mtakatifu. Sasa waliponena kwa lugha na wakajazwa Roho Mtakatifu, walijazwa haje na walinena haje? Hao ndio nastahili tuwaulize wao. Sasa kitu ambaye nimesikia wachungaji kwanza wamejificha kwenye kichaka, yaani ni sawa mtu aende kwa shamba ya njugu alafu ajifiche mtu asionekane, si mkonge itaonekana. Sasa wamekubali kuna kunena kwa lugha na kuna kujazwa Roho Mtakatifu. Hata mimi nakubali kuna kunena kwa lugha na kuna kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa swali sasa, tunajazwaje Roho Mtakatifu na tunanenaje kwa lugha? Sawa eh? Sasa hao kwanza wajakuja wakatuambia. Kwanza huyu mwenye amemalizia, sijui ako wapi. Huyu mwenye amemalizia akakuja akasema yerebo shankaraba shandaraba. Tena akasoma Wakorintho 14:27 inasema mtu akinena afasiri. Yeye kwanza akasema yerebobo. Kwanza alifasiri.
Hakufasiri, kinyume kabisa.
Kwanza ameenda kinyume. Haya, hiyo ni ya kwanza. Sasa kwanza si Yesu amesema tujifundishe na manabii na tujifundishe na mitume.
Tujifunze na manabii. Ndiyo.
Kwanza tuulize Biblia, wakati Mungu anajaza watu Roho Mtakatifu na wakati Mungu anafundisha watu wake kunena kwa lugha, naye shetani halali. Ndio unaona Biblia inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 12. Wakorintho wa kwanza 2:12, chap chap. Sasa tukue sasa tuingie sasa kwenye mada.
Wakorintho wa kwanza wa pili
Wakorintho wa kwanza 2:12.
inasema hivi.
Sasa tuweke mazingira sawa.
Inasema hivi.
Ndio.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia,
Lakini sisi hatujapokea roho wa dunia.
bali roho atokayo kwa Mungu.
Ati roho inayotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Hapo kuna roho mara ngapi?
Mara mbili.
Roho wa nini?
Kuna roho ya dunia, kuna roho ya Mungu.
Na roho wa nini? Hapo ni roho ngapi?
Mbili.
Sasa tuulize Mungu, hizo roho mbili tunastahili tuamini. Waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi, wapenzi, msiamini kila roho.
Inasemaje? Wapenzi, ati nini?
Wapenzi, wapenzi, msiamini kila roho.
Ati ndio. Kumbe Mungu anasema tusiamini nini?
Kila roho ni mbili, na ya dunia ni mbili.
Kwa sababu roho ni ngapi? Ya Mungu na ya nini? Sasa roho ni mbili. Sasa tunataka tuulize, wakati Mungu anapeana roho wake, anapeana haje? Hiyo ni swali ya kwanza. Wakati shetani anapopeana roho wake, anapeana haje? Na nataka niwathibitishie wachungaji wenye wamekaa chini, isipokuwa tu huyu mzee peke yake, huyu huyo peke yake tu, lakini hao wengine nyinyi nyote mko na roho ya shetani, ndio wathibitishie saa hii, isipokuwa tu huyu mzee peke yake, huyu Mkatoliki. Hao ndio wapewa wengi hizo roho, lakini hao wengine sasa saa hii nitawathibitishia na mtakuja muone Katoliki vile atawapinga. Labda mzee kama umekupea pesa na hao vijana ili waunge mkono, lakini mimi najua wewe ndingi na hawa. Sasa tunauliza roho wa Mungu, si ndio eh?
Ndio.
Roho wa Mungu kwanza alikuweko tokea zamani, hajaanza juzi.
Sasa tunauliza Mungu, wakati unapopeana Yesu uliahidije watu wako juu ya Roho Mtakatifu? Mwalimu wangu, nipate kitabu kinaitwa Yohana 14 anzia 14 upige mpaka 16.
Ndio.
Yesu anapeana ahadi ya Roho Mtakatifu, anawaambia lazima mimi niondoke ili huyu Roho akuje. Sasa wakati atakapokuja atakujaje? Soma andiko inasemaje?
Nami 16, 14, 16, 14
14 14 mpaka 16 inasemaje?
inasema hivi: mkiniomba neno lolote kwa jina langu
Yesu anasema tukimwomba neno lote kwa jina lake nitalifanya.
nitalifanya. Mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele,
Mkinipenda kwanza mtashika amri zangu, mimi nami nitamwomba Baba. Ati atafanyaje? Si tuendelee. Kumbe huyu msaidizi ambaye Yesu ataomba atakaa na sisi wapi?
hata milele.
Hata milele, si ndio?
Ndiyo.
Kumbe hakujingi akienda, anakuja mara moja na anakaa wapi?
Anakaa duniani milele.
Anakaa milele. Lakini kuna roho ingine kanisani inakujanga Jumapili, Jumatatu, Jumatano imeenda, Jumapili tena ndio irudi. Ndio unasikia wachungaji wanaambia pokea, watu wanapokea Jumapili wanaanguka pu. Tena Jumapili yenyewe inakuja wanaambia pokea.
Receive the Holy Spirit.
Lakini roho Mungu akija anakaa milele.
Milele,
Anakuja anakaa milele.
milele.
Maliza andiko.
Inasema hivi, ndiyo Roho wa kweli, wa kweli, ambayo ulimwengu hauwezi kupokea
Ndio. Ati ni roho nini? Ehe. Ndio. Kumbe ulimwengu hawezi pokea hiyo roho kwe.
ya kweli.
Unaona? Sasa hiyo ni hiyo tu kwanza tumetoa sasa. Sasa wale ambao wanapewa roho hiyo ni akina nani? Matendo ya Mitume 5:22, 5:32. Wale ambao wanapewa, kwa sababu Yesu ametuahidi ya kwamba mkipewa mtakaa milele. Wenye wanapewa ni akina nani? Soma andiko nasemaje?
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambayo Mungu amewapa wote wamtiio,
Ndio. Pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu Baba. Kumbe Roho Mtakatifu Mungu anapatia watu wanaofanyaje?
wanaomtii, wanaomtii.
Wote wanaofanyaje? Si kumbe watu wenye wanaenda kanisani na wao wakasema ati ukiwa kanisani ndio utanena nini?
Utapatiwa Roho
Lakini Roho Mungu anapatia wote wanaofanyaje?
wanaomtii
Kumbe wote atakao mtii Mungu watajazwa nini?
Roho Mtakatifu
Sasa tuulize sasa, kazi ya Roho wa Mungu ni nini? Kazi ya Roho wa Mungu ni nini?
milele.
Sasa tuulize, si tumeona Yesu anatupatia Roho?
Ndiyo.
Sasa kazi ya hiyo Roho ni nini? Yohana 14:26.
Yohana 14 mstari wake ni wa 26.
Hao wachungaji wakatuambia kusema yere bobo bobo, hiyo ndio kazi ya Roho.
14:16 inasema hivi,
Nyinyi kwanza inastahili tuwabatize na maji moto nyinyi, kwa sababu mnaenda kinyume na Biblia. Soma andiko nasemaje?
inasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atawapelekea kwa jina langu,
Ehe. Huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atapeleka kwa jina langu.
atawafundisha yote,
Kazi ya kwanza ni kufanyaje?
kufundisha yote, kuwakumbusha yote.
Ni kazi ya pili. Kumbe kazi ya Roho ni kufanyaje?
Ni kuwakumbusha na kufundisha, sio kuangusha watu, ni kufundisha na kukumbusha.
Na kufanyaje? Si kuangusha watu, ni kufanyaje? Na kufanyaje? Sasa anatufundisha nini? Anatufundisha nini? Yohana 14:16 mstari wake wa 7 na 8.
Inasema hivi,
Ukiona mtu ako na hiyo, ana hiyo roho, huyo achana naye mjana. Soma andiko nasemaje?
inasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Ndio. Lakini mimi Yesu nawaambia niliyo ya kweli,
yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu,
inafaa mimi nitoke duniani. Mimi nisipoondoka hawezi kuja. Teremka chini.
mbali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Bali mimi nikienda zangu atapeleka kwenyu.
Naye akisha kuja huyo
Teremka. Sasa huyo roho hakija kuja,
hatahakikisha ulimwengu wa habari ya dhambi,
kwanza anafundisha ulimwengu habari ya nini?
dhambi,
Anafundisha ulimwengu habari ya nini?
dhambi, si kuangusha dhambi,
Si kuangusha watu kanisani. Anafundisha habari ya dhambi. Hiyo ni ya kwanza. Habari ya pili, na kumbe atafundisha ulimwengu nini?
haki, haki mawili, hukumu, hukumu,
Hayo ni mambo mangapi? Na jambo ya tatu, atatafundisha ulimwengu nini? Kumbe Roho Mtakatifu akija atafundisha watu habari ya haki, afundisha watu waepukane na dhambi, na wafundisha watu hukumu ya Mungu inakuu.
dhambi na hukumu inakuja.
Hiyo ndio kazi ya Roho ya nani?
Roho Mtakatifu
Lakini yenye wachungaji wanaambia watu pokea, hiyo ni ya nani?
ni ya shetani.
Sasa tuulize kweli kama ni ya shetani. Kwanza kanisani saa hii watu wanaenda Jumapili kanisani, alafu wanaambiwa pokea Roho, alafu wamama wanafungwa leso, wanaanguka chini. Receive the Holy Spirit.
Tuulize Mungu, Roho Mtakatifu akija watu wanapokea haje? Ezekieli 2 mstari wake wa kwanza.
Ezekieli 2 mstari wa kwanza.
Ala, sasa tuingie kwa lugha sasa.
Mwenye kunakili na nakili.
Ezekieli 2:10 mstari wa pili.
Naye aliposema nami,
Ezekieli mtu wa Mungu aliposema naye, ati Roho Bwana akamuingia, ati kafanyaje?
roho ikaniingia, ikanisimamisha, ikanisimamisha, ikanisimamisha,
Ati kafanyaje? Kumbe Roho Mungu akiingia watu wanafanyaje?
inawasimamisha, wanasimama.
Wanafanyaje? Hayo wa shetani nayo 3:11 Marko. Ukiona mtu amekuambia pokea, ukaanguka chini, si roho wa Mungu, ni wa shetani. Na wachungaji tunataka leo hii, kama mko na roho ya Mungu yenye mnapokeshanga watu kanisani, tunataka leo hii tupokee tuanguke. Ninaona kwanza huyu. Huyu kwanza ameanza kutetemeka, anauliza hii andiko inasemaje?
Yeah.
Soma andiko inasemaje?
3:11
Hata mimi nashangaa jamaa kwanza ni rafiki yangu sana. Tumefanya naye kazi. Kwanza hii roho hakuwa anakubali, hata juzi tulikuwa naongea naye. Sasa leo hii hapa amekuja tena akasema yerebo shondara. Mimi nakwambia ukirudi kanisani watakuchapa viboko. Soma andiko inasemaje?
ameungwa. Inasema hivi
Ni kama amepewa pesa. Inasemaje?
na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake.
Na pepo wachafu walifanyaje? Kumbe mapepo wanafanyanga nini?
Wanaangusha watu,
Kumbe mapepo wanafanyanga nini?
wanaangusha watu.
Na Roho Mungu anafanyaje?
Anakusimamisha, anakusimamisha.
Anafanyaje? Ukiona mtu amekuambia pokea ukaanguka, ni roho nani?
Ya shetani
Lakini Roho Mungu ikija inafanyaje? Sasa tuulize, ikikusimamisha utashuhudia nini?
inakusimamisha.
Matendo ya Mitume 1:8
Matendo ya Mitume 1:8 inasema hivi, Matendo ya Mitume 1:8.
inasemaje? Twende kazi. Ehe.
Nimefika pale.
Inasemaje?
Lakini mtapokea nguvu
Ati mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Kumbe mkisimama mtakuwa mashahidi wa Yesu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria.
katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Kumbe Roho Mtakatifu akija tutashuhudia habari za nani?
Za Yesu yote,
Dunia yote. Kumbe kazi ya Roho Mtakatifu ni kuambia watu habari za nani?
za Bwana.
Ukisikia mtu anasema riara karashadaraba, hiyo ni habari ya nani?
Hiyo ni habari ya shetani.
Hiyo ni ya shetani. Na ndaonesha saa hii. Kwanza kama kanisani inaongeanga hizo lugha ama mchana.
Jipange, jipange.
Na kama wachungaji wanasema ukweli, tunataka saa hii waongee. Kama mtaongea tutawachapa viboko na tufunge kanisa. Kama mtaongea labda tumpei mzee pesa watetee. Labda tu mumuonge. Sasa turudi sasa.
Ndio.
Turudi sasa kwa kunena kwa lugha.
Sasa
Wakakuja wakasema kunena kwa lugha ni kunena yebo shondaraba.
shinga
Alafu akasema ati lugha ya malaika haisikii.
haisikiki.
Yaani mimi ninawaambia tuko na kazi ya kuokoa dunia na tunaanza na hawa wachungaji. Sasa kwanza tuulize Biblia, kunena kwa lugha iko ndani ya Biblia ama hakuna? Matendo ya Mitume 2:1. Kunena kwa lugha ndani ya Biblia ipo, lakini vile manabii walinena, walinena haje? Na ninaomba mnabii moja ama mtume moja mwenye alisema yerebo shandaraba shandaraba kuja sodari mpaka shandaraba shandaraba akuja tutolee kwenye Biblia. Nabii moja tu mkuje mtoe. Nabii moja mwenye alinena hizo ujinga kanisani mkuje mtoe. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1.
Inasemaje?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hapo ndio wachungaji wanajificha, hata walisoma wakajificha. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwamo wote mahali pamoja.
hata mkijificha tutawatoa. Sasa sikia vile tunawatoa. Soma andiko.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Kukaja ghafla kutoka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo
uvumi kama uvumi ya upepo.
wa nguvu ukienda kasi.
Sasa sikilizeni statement. Hapa ni wanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa amwambia kaeni kwenye ghorofa, msiende mkahubiri mpaka mjazwe Roho. La sasa walipojazwa Roho, wao wakiwa pale juu ya ghorofa, pale chini kulikuweko na watu ambao hawamwamini Yesu, na ni watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, walikuweko pale chini. Sasa mitume walipojazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu walikuwa maambia na Yesu, mtakapojazwa ndio muende mshuhudie habari zangu. Hawangeenda kushuhudia habari ya Yesu kama hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Wanafunzi wako wameenda shule ya kusomea lugha. Sasa huko nje duniani Kulikuweko na malugha tofauti tofauti. Sasa kulikuweko lazima wapokee elimu kutoka mbinguni ambayo ni elimu ya Roho Mtakatifu atakayewafafanulia lugha ya zile watu ili wasikie mitume wameongeaje. Mstari wake wa 5 inasemaje? Walipojazwa Roho Mtakatifu, ehe,
5. Na walikuwamo Yerusalemu
ati pale Yerusalemu kulikuwako na Wayahudi wakikaa, watu wataua,
Wayahudi wakikaa, watu wataua wa kila taifa chini ya mbingu.
walikuweko watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Sasa mitume waliposikiwa wakinena, wale watu wa kila kabila wakakutanika wote,
makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa,
wakashikwa na fadhaa, wakashangaa kwa sababu hawajui Yesu. Walikuwa wanashuhudia habari ya Yesu na wajui. Sasa wakashangaa, huyu Yesu mwenye anahubiriwa ni nani? Walikuwa wanashangaa. Teremka chini.
Kwa kuwa kila mmoja
Kwa sababu hao watu kila moja,
aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe
kumbe lugha ambayo mitume walinena ni lugha zao nini?
wenyewe wenyewe.
Ni lugha zao nini? Sasa mkuje mtutolee yerebo shandaraba shandaraba ni lugha za nani? Mkuje mtutolee. Sawa eh? Mstari wake na 8 inasemaje?
Nani imekuwaje basi
Sasa wale watu wakasema, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu?
sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliosalio nayo,
Kumbe walisikia kwa lugha zao waliofanyaje?
waliosalio nayo.
Wewe mwenye unasema wewe umezaliwa na lugha gani?
Mimi ni Masai, ndio.
Alafu mimi ni Msaboti, na wewe ni mkabila gani?
Wewe ni Mkisii,
Mimi ni Mkisii, na wewe ni Mteso, na mwingine Mkamba.
wewe ni Mteso.
Wakasikia lugha ambayo mitume wamenena, lakini kenye iliwachanganya hii habari yenye ilikuwa inanenwa ndio hawako wanajua ni ana, hawako wanajua ni ya nani, lakini walikuwa wanahubiriwa wakasikia mambo makuu ya kumtukuza Mungu, ndio wakasikia wakasema watu hao wamelewa kwa sababu wananena habari hizi ambao wajui, hawako wanamjua Yesu.
Wamenena ya nani?
Ndio naona kulikuwa na mtu mmoja kutoka Ethiopia, Mkushi, ameenda Yerusalemu kusoma. Alipokuwa anarudi njiani, anasoma, lakini chenye anasoma ajui, lakini anasoma, lakini chenye anasoma ajui. Ndio naona Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, Filipo, huyu mtu anasoma lakini ajui, songea hiyo gari. Akasongea gari, akamwambia huyu mwenye unasoma ni Yesu Kristo ambao walimsulubisha wakamuua, siku ya tatu akafufuka. Akasema, oh, kumbe nimesoma lakini sijui, nilisikia lakini simuelewi. Sasa Matendo ya Mitume walisikia lakini hawaelewi, ndio wakasema wameelewa. Sasa huyu mwenye alikuwa anahubiriwa ni Yesu Kristo, lakini lapa kashandaraba, hizo ni roho za mashetani. Kitabu cha Isaya 33:19. Ukiona mtu mwenye anaongea hizo lugha hiyo ngumu ambaye mitume hakunena, manabii hakunena, mbinguni hawezi ingia, labda tu mtubu saa hii. Soma andiko nasemaje?
33 mstari wa 19
Dakika 3 imetosha kubatiza hawa watu.
inasema hivi, nimefika.
Nasemaje?
Utaona watu
Ati hautaona watu tena.
wale wakali,
Unaposikia mchungaji rapakashanda rabashanda, hawaongei polepole, wanasemanga kwa ukali.
shunguru,
Sasa Mungu anasema hautaona watu wakali.
watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu.
Ehe, hata wenyewe waliongea na wakasahau. Angalia vile wanasema sana, tutatumia ujanja gani ndio tuongee? Hakuna ujanja yenye mtatumia, hakuna. Sasa hizo lugha, Isaya 8:19 inasemaje?
Isaya 8:19
Hizo ni lugha za wachawi wenye zieleweki, lakini ya Mungu zinaeleweka. Kwanza manabii walinena lugha, mitume wakanena kwa lugha, lakini zilifahamika. Sasa mimi leo hii nikitumwa China, wa China hawajui Kiswahili. Sasa kwa sababu mimi sijui Kichina, nitapewa na elimu kutoka kwa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, niongee Kichina. Nikitoka China nimesahau hata sijui nilisema nini. Soma andiko nasemaje?
inasema hivi, na wakati huo watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo
Hey, wakati huo watakapokuambia ati tafuta habari kwa watu wenye pepo na wachawi,
na wachawi walio kama ndege ya kunong'ona, wanalia kama ndege ya kunong'ona,
ati wanafanyanga nini? Unasikia rekashende
shuka baiskeli bila keria, ni ya shetani, ni wachawi, ya shetani Na watumishi wake.
hiyo lugha ni ya nani? Na wachawi ni lugha za nani? Na nani? Wachawi, si ndio?
Ndio.
Tumalizie 16:13 kitabu cha Ufunuo.
Inasema hivi 16:13 kitabu cha Ufunuo.
Tumalizie hapo.
Inasema hivi, nikaona roho tatu za uchafu.
Mweka Nikaona roho tatu, ati nini?
Roho za uchafu.
Ati roho za nini?
Za uchafu.
Ati roho za nini?
Za uchafu.
Twende kazi.
Zilizovaa na vyura.
Ndio.
Zikitoka katika kinywa cha yule nyoka.
Ehe.
Na katika kinywa cha yule nabii yule mnyama.
Twende.
Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Teremka chini.
Hizo ndizo roho za mashetani.
Ati nini?
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara.
Inafanyanga nini? Ehe.
Zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote.
Kwe. Kumbe ni roho zinazofanya nini?
Zinazofanya ishara kanisani.
Kuangusha watu wapi? Hiyo roho zinafanyanga nini?
Ishara ya wachawi.
Alafu zinanena lugha za wachawi. Hapa kashandaraba ni lugha za nani?
Ya mashetani.
Hiyo hakuna kwa Biblia. Labda muandike Biblia yenu alafu mkuje tusome. Lakini hii ya Mungu hizo hakuna. Hakuna. Roho wa Mungu kwanza Biblia inasema ni mpole. Sasa ili tujue watu ambao wako na roho wa Mungu tutawajuaje? Wagalatia 5:22. Ili tujue.
Masaa imeisha.
Ah, sawa sawa. Barikiwa sana.
Basi nashukuru kwa upande wa pili wameweza kuweka hoja zao waziwazi, na ningependa niweze kurudi kwa waliotetea wa kwanza. Ningependa niwakaribishe kwa dakika 10, dakika 10 kuvunja hoja. Sasa karibu ndugu yangu msomaji wake, chukua nafasi yako, karibu sana.
Salam, salam, salam nyote. Nimeshangaa sana mpendwa akitusi mpaka Yesu bwana. Na utatusi Yesu mpaka lini? Nisaidie 13:6 na 7 kabla uanze na hiyo kwanza.
Ngapi mwalimu?
13:6 na 7 kitabu ni cha Ufunuo.
Ufunuo 16
Ndio. 13:6 na 7.
13:6 na 7 inasema, Biblia inasema, akafunua kinywa chake, akamtukana Mungu.
Ndio. Ndio. Akafunua kinywa chake, Ati akatukana nani?
Mungu.
Akatukana nani?
Mungu.
Eti hii hao watu ati wanafanya ishara, ati ni roho zimetoka kwa chura.
Ehe. Ehe. Tena anasema atukureceive.
Baba yangu uko wapi?
Ehe.
Hebu sasa mueleze kwamba hiyo ishara si ile ya machura.
Ehe. Ehe.
Sawa?
Ehe. Yes.
16:17 Marko, saidia.
16 Biblia inasema.
17.